Jina ninaitwa John Ng'ang'a ama John Kimani Ng'ang'a. Heshima ninajulikana mwalimu. Ukienda huko uulize mtu mwingine, ukiuliza Kimani huko huwezi jua ni nani, lakini utakuta mwalimu. Mimi ningependa kusema machache tu kuhusu, machache sana kuhusu hii kazi. Nimesikia watu wengi wamesema tusiogope. Ni tufanye nini? Kutoka Kiamaina we are ready. Sisi tutaendelea kufanya hiyo kazi mpaka tuache imefikia mwisho. Hivyo ni kusema nini? Ya kwamba tumeona vile serikali imeendesha maneno ama vile yalivyo na wale wengine wako na hawa huko. Kwa hivyo ni lazima kuwe na mabadiliko. Na sisi hapa tutabadili na nani? Hapa tunabadili na Mary Justus Mannabay. Na ndio tulisema tukisema bahati mnasema badilisha. Sasa sisi kazi yetu ni kubadilisha hiyo bahati. Mimi naongea on behalf of Kiamaina, Kiamaina Ward. Mimi ni mkazi wa huko na nimetoka huko. Kwa hivyo kuna maneno mengi ninayajua sasa kufikia wakati kama huu. And I think we are now getting started. Now, as we are talking, we are getting started now. We still got some time, but we have to, ile to reorganize, we have to reorganize so that we can be able to go further than what we expect. Na inatakiwa, mhubiri amesema tusiogope. Unaogopa nini? Ni ukienda useme kile unasema pale, unaogopa ukiwa una ujasiri wa kutosha. Kwa hivyo that's why we are there to support hiyo hicho sasa kinaanza kufanyika sasa hivi. Tuisupport vizuri kutoka mahali kila mtu ametoka. Sisi wote sasa ni watoto wa nani? Wa Mannabay. Ama watu wazima wake wa Mannabay. Wacha niseme ukweli. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo sasa hapa sisi tuko to support yeye ndio aweze kutuongoza 2027. Na mimi sioni tashwishi yoyote. I'm not seeing any obstacle here because it's just talking. Most of the times it's talking. And when you talk what is needed or what is needful, then you are saying something which is understandable to everybody. So I think when we are here, mimi sitaongea mengi kwa sababu pengine ni watu wengi wataongea. Niliitwa mwalimu kwa sababu nilikuwa mwalimu na ni kitambo. Sasa walimu huongea tu, they don't stop, they just keep on talking. And that's why we tulizoea kusimama kwa sababu mwalimu anaongea akiwa amesimama. Sasa okay, sitasema mengi leo, lakini tutakuwa na fursa zingine ambazo tutaweza kuongea zaidi. Asante sana, shukuru.
Mwalimu, kwa niaba ya Kiamaina tumwimbie karibu mwalimu. Tuibe. Go mwalimu akiruma no gwatuka Deru. Watu wa Kiamaina mko wapi tuwaone kwa niaba? Simameni tuone watu wa Kiamaina wamealikwa na Mannabay na Mary Justus mheshimiwa wetu wako wapi? Wasimameni tu tafadhali tuwaone Kiamaina wote. Mjue mko mahali ndani ya mheshimiwa. Si ni kweli? Si kila mtu amealikwa kivyake. Tuwapigie makofi watu wa Kiamaina. Asante sana. Tukiwa tu hapo Kiamaina, Mr. John Ng'ang'a tafadhali. Neno moja tu kisalimia kwa niaba ya watu wa Rurii. Siko Kiamaina? Karibu sana. Dakika moja tu kwa sababu Rurii bado ni yetu, niko Kiamaina na nilikuona ulialikwa. Salimia tu watu kwa niaba ya watu wa Rurii.
Yes, hamjambo. Nimekogeithia, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Si ati ni kuongea tu ama kusomewa Biblia na kuhubiriwa, haikuwa mchezo. Tumeambiwa tusiogope. Haleluya. Najua wakati tunaambiwa usiogope ni wakati umekumbana na kitu, hapana ingisha mkia ndani. Haleluya. Ni kile ambacho ni chako, kile ambacho umeshika, kama umeshika na kwamba ni Mannabay Mary Justus, namna hiyo. Ni kushikilia, unakufa naye. Okay, kama no. Kama unakuadhi, hivi hivyo tunaenda mpaka mwisho. Hapana ile kuyumba yumba ati oh, unajua by the way, even the Bible says, ngoja kidogo, kidogo tu.
Ongeza mic.
Kuna watu wengine wabaya hata kuliko shetani. That one mnaweza kosa kujua. Kulia ndurukira ngoma. A certain person in the Bible anamwambia Mungu, mimi natoka kurandaranda chini huko, kurandaranda tu hivi raundi tu.
Na nimekuja nimeona mtu mmoja ambaye si mwaminifu sana kwako, lakini ukimnyang'anya kitu atakuacha. Si namna hiyo? Sio amesema ukweli? Alikuwa nani? Huo si sikia hata mjui. Na alikuwa nani? Shetani. Anarandanda anasema nimeona Ayubu, lakini ukimnyang'anya mali yake atakuondokea. Hakuondoka. Haleluya. Kuna mwingine au katikati karibu na mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mtu mmoja anaponywa, alafu anaangalia kama anaona, anachomoka, anafuata tena kwenda kutisha yeye mali. Gehazi, si ndio? Anaitisha yule jamaa, unaenda namna gani wewe mali unabeba namna gani hiyo vitu wewe tukule, si namna hiyo? Huyo sasa anakaa karibu na mtumishi wa Mungu na anaongea ukweli katikati ya Gehazi na shetani. Kwa hivyo kuna watu wengine wabaya kuliko shetani. Be cautious. Tusikae hapa na pengine kuna wengine wanataka kuuma sisi huko nyuma. Kaa ngumu. Maana kwa kamano. Lazima tujue. Tukitangaza ni mama yetu. Kwanza by the way mimi am a proud. Mimi nasikia niko na raha sana kwa sababu Kiamaina for the first time. Kwanza Rurii. Rurii. Ai bwana tumeumia. Hebu fikiria kila wakati. Pole kama umetoka pandia juu huku kama pastor. Shauri yako hata kama unasikia sasa mbaya. Tukwani wa viongozi wani watoto ndio wanazaliwa huko Bahati peke yake. Kila saa Bahati, kila saa Bahati. Hebu anaangalia huku wameweka rami bako nyumbani. Kwangu mimi nang'ang'ana kila asubuhi. Hata juzi mliona nikipigana, si mliona kwa TV hapa nang'ang'ana tu. Wananyang'anya mpaka taa, street light na hama. Nasema oh, we one time. Sasa hii mama nasikia sikia hii maneno tu. Just listen. Na tufuate hiyo. Tunang'ang'ania Manabe mpaka dakika moja namna hiyo. Na msi watu waoga. Itakai uoga. Itaki uoga. Ni kusimama. Unataka nini? Mimi ni Manabe. Unataka namna gani? Ni hivi unatakaje? Next. Namna hiyo. Hiyo kunakaa ngumu. Najua pengine ingine nauma, unajua kuna wengine wakiona unakimbia, mnaenda kung'ang'ana, ukiangalia nyuma hakuna mtu amesasonga. Kaeni ngumu nani? Msiwachilie. Hapa tushikilie na nguvu. Si namna hiyo? Si Kingori najua ile safari tumetembea, yeye anajua tumepigwa. Hata by the way, do you know mimi nilisamuniwa juzi kwa sababu kusema one time. Ati madisi yanajaa kwangu huko. Kujeni. Na tunaonana tunaongea. Si namna hiyo? Na nasema nilisema kwa sababu ya nini na nilisema na inaendelea kuwa one term. Hiyo tuondoke hapo ni one term.
Tam.
Lakini hapana angalia mimi sana, unajua saa nyingine mimi nakuwa pande nyingine, hapana mulika sana. Si Mungu abariki nyinyi.
Asante sana.
Hapana angalia sana namna hiyo.
Tumpigie makofi Bwana John Mwangi, asante sana kwa kuweza kuwakilisha eneo la Rurii. Elder Joseph, tafadhali, kwa ajili ya watu wa Kabatini tuweze kusikia venye mnasema huko. Karibu sana Elder Joseph.
Halo? Halo? Muriega. Unajua kiongozi wetu alifika mahali akadharauliwa kwa sababu anaongea Kikuyu ati ni mkabila, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wakabila. Tuli akabila. Asha, asanti. Ni ndiye Elder Joseph na niko na elders wengine hapa. Wasimame. Pastor uli recognize ma pastors. Hebu naomba tu ni hata kama kuna elder mwingine ambaye ni wa kanisa lingine asimame tu mahali yako. Elders wanafanya kazi nyingi. Elders simameni. Niko na elders wako hapa na ni wa kanisa. Elders ni wengi, hata mwingine amekaa pale. Elders wako hapa na ni wengi na wanafanya kazi. Nakumbuka, asanteni. Nakumbuka wakati mmoja tulikuwa tunafanya na hawa siasa na tulisimama na tukasimama mpaka sijui kama nitamtaja, lakini aliingia. Lakini sasa ni one. Haleluya, ni one kabisa. Sisi tumetoka mahali panaitwa Kabatini na tuko wengi hapa Kabatini. Jambo moja ambalo tunajua ambalo Mary Justus ametufunza pale Kabatini ni kuwa na kitu kinaitwa promoting working environment. Si unaona, ukiona mahali hapa kuna youth, kuna wazee, kuna wamama na kila mtu amefit katika hii mkutano. Haleluya. Si ndio? Kila mtu amefit katika huu mkutano. Kwa hivyo ametengeneza ile hali ya kutuleta pamoja sisi wote ambao ni watu ambao wanafanya kazi ambayo itamfanya na pite, kwa sababu sisi hiyo ndio kazi yetu. Kitu kingine na support sana ni institutions ambazo tuko nazo. Nakumbuka wakati mmoja tulikuwa tumeketi na yeye wakati akasema Tunaweza fanyaje shule yetu ambayo iko pale mahali panaitwa Murungaru? Kwa sababu ile shule imerudi nyuma kabisa. Secondary, una imagine secondary ambayo ni ya constituency ya Bahati na ina mtoto mmoja wa grade 10. Umewahi kujua hivyo? Na ni institution na inafanya kazi na inaendelea, ambayo imeachiliwa kabisa, imeisha. Tutaongea mengi wakati unakuja, tunaongea mengi, lakini tunajua kitu kimoja, Mama Mary Justus atafanya kazi na atatenda, tukiwa tunaona na tujue, si uzuri wake si wa kupromise nitatenda, nitatenda. Hapana, anafanya na tunaona ametenda. Asante sana na Mungu wetu awabariki sana. Niwaambie watu wa Kabatini, one time. Kabatini?
One time na Mary Justus.
Yes. Thank you.
Asante sana Elder Joseph kwa kuweza kutuwakilishia upande wa Kabatini. Watu wa Kabatini mko wapi? Watu wa Kabatini mkono juu, ama mwasimama tuwaone. Kabatini, Kabatini, tuwapungie makofi. Asanteni sana. Upande wa Dundori, upande wa Lanet, Pastor Elizabeth ako nasi. Karibu sana. Kwa ena rangi ũrĩa wĩtagwo wa thao. Mwangalie Gen Z kutosha. Pastor Elizabeth, karibu sana. Mwendoni wa asti asti, mwendoni ule. Karibu sana Pastor Elizabeth, tuwakilishia watu wa Lanet.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni kama vile mmesikia, na kwanza nishukuru mama kwa sababu kuna wakati alitupea fertilizer na wamama wakafurahi sana. Kitu kingine, maandiko inasema ya kwamba one can defend himself, one can be overpowered, but two can defend their self. Na a cord of three strings cannot be easily broken. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo tukue na unity, tushikane, tukue kitu kimoja, na ili tusiweze kuraruriwa ama kutenganishwa na maadui. Bwana atukuzwe. Na apart from kuwa pastor, huwa nina rescue watu ambao wameingia katika drugs, na ndio maana mimi niko hapa kusema mama aingie kwa kazi ili tuweze kusaidiana kurescue the generation hii ya Gen Z iweze kutoka kwa drugs. Huwa ninawachukua, ninakaa nao 3 months, ninawabadilisha, nikiwaombea, na wakibadilika ninawatafutia kazi. Na kwa hivyo nasema mama aingie, kwa sababu akiingia tutaweza kupigana na mambo ya drugs na pia atazidi kutusaidia. Simbarikiwe.
Asante sana Pastor Elizabeth na watu wa Lanet. Wako wapi watu wa Lanet? Lanet tuwaone wenye wamealikwa. Simama tu tuwaone tafadhali, tuweze kuwapungia moja. Hiyo ilikuwa nusu, lakini sawa sawa watu wa Lanet. Mungu awabariki sana. Mr. Gicharu, kwa niaba ya watu wa Dundori, karibu sana.
Mheshimiwa Mary Justus, kipenzi chako Justus Orlando, washikandau wa DCP katika Bahati constituency, hamjamboni. Kwa majina ni Kamau Gicharu, kama vile mmesikia ninaitwa. Kwetu ni huko mwisho Dundori. Sisi ndio tumepakana na Nyandarua pande ile, na mara mingi huwa tunasahaulika kwa sababu kuna kiongozi mwingine hapa katika Bahati alisema wakati mmoja ya kwamba wanakura wa Dundori wao wanahitajika tu kujaza kura, lakini akasahau ya kwamba kiongozi yeyote ambaye anawania kiti cha urais katika Kenya asipokuwa na kura za Tigania West hawezi pita. Ni kweli? Hiyo ndio ukweli. Mary Justus, ninashukuru siku ya leo kwa sababu mambo ni tofauti na vile ilikuweko wakati wa kampeni ya 2022. Mnapokumbuka wakati wa 2022 tulikuwa tumegawanika, watu ya Azimio, mimi nilikuwa wa Azimio, na kuna wale walikuwa wanaitwa Kenya Kwanza. Tukapambana na wao, tukapambana na wao, lakini wanajua vile walitufanyia huko Bomas, na hiyo shida ndio inatukula hadi saa hii. Maombi yangu ni hii kabla sijamaliza. Wana kanisa, viongozi wa kanisa, Tafadhalini msirudie makosa yenye mlifanya wakati huo mwingine, mkakosesha watu wetu wakaingia katika taabuni. Saa hii tunalia kilio ambacho hatujawahi kulia tangu wakati Kenya ilipewa uhuru. Nina ndugu yangu alikuwa amekaa pale na sijui ameenda wapi. Anaweza kumbuka ile shida tulipata ndio tupate katiba mpya 1992. Ndugu zangu niwaambie, na ninasemaga wazi, mimi niliwekwa huko Nakuru, huko inaitwa Game National Park, siku 7 watu wetu bila kujua mahali niko, tukipigania katiba ambayo tuko nayo siku ya leo. Na ninasikiaga uchungu sana wakati ninapoangalia Mkikuyu ambaye alikuweko wakati wa uongozi wa Moi miaka 24 na akarudi akachagua wale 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 tu walikuwa wanatuhangaisha 1992 na kitu tunaita YK92. Msirudie hiyo makosa. Nina furaha tena kwa sababu huko kwetu wakati kulikuwa na uchaguzi ya UDA, hakuna uchaguzi ilifanywa MCA. Mnaita kwa nani MC?
MCA iko sawa. Mimi ni MCA.
Hakuna uchaguzi ilifanywa na nina ndugu yangu pale anajua. Sisi wote tuligomea kwa sababu tumeelewa ya kwamba ni kudanganywa tunataka. Siku ya leo nimekubali Madam Justus kujiunga na grupu yako,
Makofi. Asante.
na kuna sababu. Wapi Jidraf? Jidraf Mwangi? Niitiwa Jidraf nina hapa. Kuna kijana hapa kwa hii timu anaitwa Jidraf.
Nasikia kidogo nimesikia hii Mercedes Benz KCS 169 inajiendesha hadi yake handbrake. Mwenye hiyo Mercedes KCS 169.
Huyo kijana Jidraf tulikuwa pamoja wakati wa kupigania uongozi wenye unaondoka wa bunge. Tukatatizika sana, tukasumbuliwa sana,
Asante. Shikilia tu, shikilia tu kapicha hapo. Shikilia tu kofia, kapicha ikisonga. Asante. Thank you, our director.
lakini baada ya kupigia Irene nini campaign na kuna na ile mambo ambayo tulikuwa tumeongea atatusaidia naye au atatusukuma naye, alitusaliti. Wakati alitusaliti, mtu wa kwanza ambaye alinipigia simu ni Jidraf. Ni kijana yangu sana Jidraf Mwangi. Akaniambia, mzee, mimi nilienda kwa hiyo ofisi ya CDF, lakini ile timu iko huko, hata kupenya huwezi penya. Nikamwambia sasa Don Jidraf, usijali, tutaenda na wewe tena tukajaribu. Yeye ndiye alinilipia nauli kutoka Ndunduri. Nimebeba makaratasi yangu yenye nilikuwa nataka nisaidiwe. Na by the way, mimi ni secretary wa Ndunduri Forest Former Residents CBO, nikiwa ninawakilisha watu wangu 1500 wanaofuatilia historical land injustices katika Bahati constituency, na nimeweza kupeleka watu wangu mpaka Senate, mambo yamepitishwa, lakini mbunge ambaye nimempea mamlaka, nimempea uwezo, amekataa kupitisha. Madam Mary, a recommendation that has been given out by the parliament, isn't it a law? Is it not supposed to be implemented? But she has refused. She has refused. Sasa nitakuwa na urafiki naye namna gani? Nitashikana na nyinyi? Yana ninayoongea ni watu ya Kabatini. Wapi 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 ndugu yangu ya Kabatini? Enda angalia Bogwa, Pastor Bogwa, George Gathata. Hao watu wote wataelezea kwa sababu ni wafuasi wa hiyo kikundi organization. Kwa hivyo mimi nitakushikilia, nitafanya yale niwezavyo, sitapumzika as long umenipea kibali. Ati ninaongea kwa niaba yako. Wakati wa Erin nilikuwa nimemwambia sitachagua, sijawahi kuchagua mwanamke, lakini nitakuchagua nikujali. Sasa Huyu amenisihi Mwangi. Nilikuwa nimemwambia mambo ya wamama sitaki tena Mwangi, na usinipigie si. Alikuja mpaka kwa nyumba. Ni kweli? Akanisi. Nikamuuliza, na mwenye unataka nitupigie kampeni ni kijana au ni mama? Akaniambia ni msichana. Nikakumbuka niko na msichana yangu ya marehemu alituondokea. Nikasema Mary, nitakujaribu kwa upande ya vijana. Na ukumbuke siku ya leo hakuna mahali mtaenda nyinyi mko hapa, hata mimi, bila hawa watoto. Vijana mpo? Hebu simameni. Mwenye anajua ako na 18 to 35. Nyinyi ndio mtafanya nikubali kupiga kampe. Mshike vijana ndugu zenu ambao hawajapata vitambulisho. Tuungane, ndio mahali nitakuwa by 90, by 8 years. Niko na 68. Niwe nijue ya kwamba nimemaliza kazi ya na Mary, nitakushikilia, nitafanya niwezavyo, na nina ndugu yangu pale. Pastor Peter, simama. Huyo ni Dodori amekuja nyumaye. Wananielewa sana. Niko na msichana yangu Duta. Huyu ni mtoto yangu. Anaitanishwa na yale yule wangu wa mkubwa marehemu. Tunajua vile tunafanya aka. Na tafadhali nilikuwa nimetumwa nikuulize swali hii moja. Umekuja kupanga mambo ya campaign au umekuja kuendelesha ile campaign ulikuwa unafanya? Swali unijibu. Umekuja kupanga campaign au ni kuendelesha ile ulikuwa unaendelea? Ni kuendelesha? Unaendelesha? Swali ni hii. Uko na timu Dundori? Iko? Hiyo tutaongea na wewe peke yako. Hiyo ni ya nyumbani. Hatutaongea sana. Na ninauka mzee mwingine ameongea pale, kwa sababu kuna watu wanaendaga mchana wako hivi, usiku wako hii. Umeona? Usiku wako hapa, saa zingine wako wapi? Na watu sio watu ya kuaminika. Sio watu ya kuamini. Ni heri uwe Yesu au uwe Shetani. Ukiamua ni kushikilia huyu msichana, shikilia mpaka mdaika amue. Ikiwa ni kupita mpita pamoja, ikiwa ni kuanguka muanguka pamoja. Sisi tulikuwa tunashikilia baba mpaka dakika amue. Mkimuita vile mnamuita, hatujui hiyo. Mkisema yale mnasema, hatujui ha. Lakini tunaelewa kwamba mara pili mlitunyang'anya. Na kama last time mngepitisha vizuri, saa hii Mkikundi angekuwa anafanya nini? Anaongoza Kenya. Nani alikuwa deputy wa nani? Wa Raila? Na kwa sababu mzee alituacha, nani akakuwa president? Tufikiria vile tunafaa tunafanya. Tushikane hii na kuwe pande hii. Madame, maana wakati utasikia kama wako mahali ingine, nipigie simu.
Naitwa Madaman, niko hapa kuwakilisha Bahati Ward, ni kwa sababu ya Mary Justus. Ya kwanza ni kushukuru sana watu wa Bahati. Mheshimiwa alituita kwa ofisi na akatupea fertilizer, watu wameshukuru sana. Na kwetu Bahati kwenye na hawa wote ni one term. Na sisi wote tunasema tunataka mabadiliko na tunataka Mheshimiwa Mannabay aingie kwa bunge ili atusaidie. Nikiongea tu kidogo, Mary Justus nilimjua wakati tulikuwa na shida, mimi sikuwa namjua sana, lakini alikuja na akatusaidia kama familia, na kama familia yetu tumeamua tunasimama na wewe mpaka mwisho. Hata kama kuna mmoja ako pande ile ingine au wengine wengi, tuko pande yako na tutaongea kwa sababu wanataka kuja kukuona. Hata wenye wako mbali wanataka kubadilisha kura, ni kwa sababu ya kitendo ulitenda kwetu. Imetuguza na imekutafutia kura. Kuna kura mingi. Simbarikiwe sana.
Asante. Watu wa Bahati mko wapi tuwaone?
Mũrĩega rĩngĩ. Ngwaria nĩ ũndũ wa niaba ya andũ aigana ũna ikundi igĩrĩ. Nyina wa Cira rũgama. Ũcio nĩ nyina wa Cira. Ithe wa Kariũki rũgama. Ũcio nĩ ithe wa Kariũki. Ũkamũrio. Ngwĩciria rĩu nĩ mũramenya mbica ĩrĩa ndĩrenda kũrehe haha. Mbica yakwa nĩ nguhĩ mũno na ngwaria na Gĩkũyũ. Nyũmba na rika nĩ ciumagwo. Nyũmba na rika nĩ ciumagwo. Ũyũ nĩ mwana witũ. Nĩkĩo ndarũgamia nyina wa Cira na ithe wa Kariũki. Hiti nĩ ĩrĩaga mwana. Tũgũthiĩ nawe nginya mũico. Tũgũthiĩ nawe nginya kĩ? Gũtirĩ mũndũ ũteaga mwana wake. Koguo ithuĩ andũ a rika ritũ nĩ twĩtĩkĩrĩte mwana witũ eke atĩa? Njoke njuge ũka. Nĩ mũkuona mwanake ũyũ? Nĩ mũramuona wega? Nĩ twĩtĩkĩrĩte muoye ũtongoria. Nĩ twĩtĩkĩrĩte moe kĩ? This is your sister Gen Zs, mumsupport, si ndio? Gen Zs mfanya namna gani? Msichana mmoja wenu ndiye huyu, na mimi nawaomba msupport. Sisi wazazi tumekubali, na sasa ni your opportunity ya kuchukua uongozi kutoka sisi wazee Bwana Ng'ang'a na wengine. Ngai amũrathime na amwĩke wega. O ũguo mũhunjia augire, augire atĩa? Tũtikũgĩa na guoya rĩngĩ, tũkũnyitĩrĩra kairĩtu gaitũ nginya mũico. Na inyuĩ brothers and sisters Gen Z, mũtindĩke nginya mũico. Mũtarĩ na kĩ? Ngai amũrathime.
Asante sana.
Justus Mannabay and the husband, Mr. Orlando, and the clergy, ladies and gentlemen, good afternoon. Good afternoon. Bwana asifiwe. Mimi naitwa John Wanyoro na siku hizi nafurahi sana sababu nakulia hiyo jina sana wa Munyoro. Naikulia vizuri sana. Bwana asifiwe sana. Nimesimama hapa kama kijana mwenye amefinyiliwa na Kasongo sana. Penye COVID ilikuwa imenibakisha, Kasongo amekuja amenimaliza. Nilifutwa kazi na COVID. Ile kauhai ilibaki, Kasongo amekuja amefanya nini? Ameenda nayo. Lakini kuna kitu moja inanifurahisha sababu hata ile rangi yenye inatutawala saa hii si ni yellow. Mimi saa hii naiona yellow natokwa na wazimu. I thank God DCP tukiongozwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua na timu yake, at least wametuondolea hiyo rangi. Saa hizi tunaona ni green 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 green, si ndio? At least uhai inafanya nini? Uhai inarudi, si ni kweli? So I'm very much happy. Kitu nashukuru kwamba ni kwamba Kiamaina for the very first time tutapata mbunge Kiamaina and Bahati ya Taraji, si hivyo? Ni vizuri. Mimi nimekuwa na hiyo maombi na inajua Mungu atatimiza, maana ni vizuri. Ni vizuri. Na tukiangalia hata tukiwa na akili mzuri, ile akili inaitagwa ni akili ya Mungu, haki ya Mungu. Tukikompea huyu na mwenye yako, haki ya Mungu yenye inaitagwa ni ukweli ya Mungu. Kama wewe unaweza chagua nani? Tukiangalia urembo, tukiangalia akili, eh? Tukiangalia miaka, eh? Alafu kuna vile hao watu siku hizi ni wanavaa tuguo tungine, wameiba pesa sasa paka laana imewashika. Mliona jana kuna kamzee kalivaa suruali mpaka na huku inainama. Ama hamkuona jana? Hamujaona ikitrend? Sasa watu wanaiba, wanaiba, wanaiba lakini hawasaidiki. Sasa tunasema hivi, mimi kwa pande yangu as John Wanyoro, I'll be very much supportive to Honorable Mary Justus Mannabay ili tuweze kubadilisha hii nchi mahali ambapo itawachwa, si ndio? Tuko sawa mpaka hapo?
Asante kabisa.
Mbarikiwe sana.
Asante sana.
Thank you so much.
Bwana asifiwe. Salimia mwingine, mwambie habari yako. Amen. Mheshimiwa wangu, nirudie tena, Mary Justus Mannabay na Orlando My good friend, na pia waheshimiwa wale wengine ambao wanapigania viti tofauti tofauti katika Kiamaina Ward. Langu ni kushukuru sana kwa sababu mheshimiwa amekuwa rafiki wangu kwa miaka mingi na personally ameweza kunisaidia. Niseme tu kwa dakika 3 peke yake kwa sababu because of the interest of food, maana tuko na njaa na tunataka kukula. Bwana asifiwe sana. Nipende tu kwa historia kadogo. Mwezi wa 8 nilipotaka kuanza kanisa mahali ambapo panaitwa Maili Sita, nilikuwa na maono makubwa, nitaweza kusaidika. Nikaenda kwa serikali, nikabisha mlango niweze kusaidiwa ili niweze kutimiza maono iliyo ndani yangu, tondu o mundu nĩ arĩ kĩoneki gĩake, no mũndũ he ũndũ ũrĩa endaga gwĩka ũtũũro-inĩ wake. Ĩtiguo andũ a Ngai, kama vile mheshimiwa wetu anataka kuwa mheshimiwa na MP, yeye hataki kuwa pastor. Kile ambacho anahitaji ni tumsaidie na tumsukume ili aweze kuwa MP wa Bahati. Ĩtiguo? Ĩtiguo andũ a Ngai? Kwa nini unanyamaza? Kwani wewe ni msaliti? Ninasema si ni kweli? Yeye hataki kuwa pastor, anataka kuwa mheshimiwa katika maeneo ya Bahati. Nilipomwendea mahali ambapo anafanya kazi kwa foundation, ameweza kunisaidia hizi tent for the past 6 good months. Sio ni Mungu alinipa tent, na zaidi ya hivyo hata choo sikuwa nayo.
Makofi.
Maana nilipokuwa nafungua kanisa nilikuwa naambia mchungaji nilikuwa na shilingi 1,500. But maono ilikuwa kubwa ndani yangu. Sikukaa chini na sikutaka nilalie maono yangu. Kwa hivyo najua ya kwamba mheshimiwa ana maono makubwa katika maeneo yetu ya Bahati. Kile ambacho anahitaji ni tusukume maono yake ili tuweze kusaidiwa. Pale kanisani kwangu aliweza kunichimbia choo na akanijengea choo. Gina murigo tutiari handu ha gutwara murigo.
What delivery?
Nĩ tũraiguana? Nĩkĩ ũrakira gũtakĩ mũndũ tatwaraga mũrigo? Ndiarĩ nginya kũndũ ngĩatwarire kĩ mũrigo. Saizi I'm celebrating because kuna mtu alitumiwa na Mungu ambaye ni mheshimiwa na akakuja akanisaidia akanishika mkono. Saizi niko na kanisa maeneo ya Maili Sita JCM, ninahubiri nikisaidia watu. On that mheshimiwa, nimeweza kusaidia watu maana kuna mtu alinisaidia. Nimesaidia familia 18, hata kama si kazi kubwa nimewapatia. Wengine nimewafungulia kazi ya mayai. Ebeneza ni one of my pastors pale kanisani. Bwana apewe sifa. Na chini yangu mtu ambaye alikuwa na dhao na shilingi 500. Kuna watu zaidi ya watu 400 wananiita mchungaji, maana kuna Mungu mbinguni. Ninaamini ya kwamba tutakaposhikilia mheshimiwa wetu 2 terms peke yake, term ya kwanza na term ya pili, hiyo ingine kuna uwezekano awe governor, na akiwa governor maisha yetu itakuwa sawa. Si ni ukweli watu wa Mungu?
Kabisa.
Si ni ukweli? Akiwa governor pale after term 2 sisi tutasaidika. Kwa hivyo mheshimiwa, mimi personally mimi nitakusupport. Na familia ya Abduba ni kubwa sana. Nithomeire Karure Nathari, thiĩte high school miaka 8 nĩ tondũ wa thĩna. Tumesoma na baba yangu askofu Bishop Ben shule moja, shule ya kusaidiwa, shule ya msaada. Miaka 2 I was a street boy pale Nakuru. Hapo ndipo tulikuja tukakutana na mheshimiwa akiuza simu na mimi nikiuza matunda. Leo hii maana nataka asongeshwe mbele na Mungu amemsaidia. Mũndũ ruma agĩtonga ũcio nĩ ngoma. Tunaelewana? Hakuna pesa ya shetani na hakuna pesa imechorwa mkia ya shetani. Mheshimiwa, turenda ũthiĩ ũtonge nĩgetha watonga ona ithuĩ ũtũũro witũ ũcenjie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Si ni kweli watu wa Mungu?
Asante.
Kwa hivyo langu kama kanisa, kanitha mũbaba witũ tithuĩ twahĩngĩcirie andũ. Ithuĩ nĩ kũhoya tũhoyaga andũ magathurana. Rĩu ithuĩ tũkũhoya Ngai, ithuĩ tũcoke tũthure mheshimiwa. Kwa hivyo kanisa iko sawa na hatukuli mara mbili, tunakulaga Sunday sadaka. Na kesho muende na sadaka kanisani. God bless you in Jesus name.
Asante sana. Thank you sir. Thank you Pastor Abduba kwa kuweza kutoa ushuhuda ya kwamba ulitumia hema za Manabe kwa miezi 6 Na Mungu akabaki kuwa Mungu. Hema zilikaa miezi sides. Oh my goodness. Na mnyeshewi ushone Ngai. Asante sana Buruba kwa kuweza kushikilia hayo maono na kumwombea Mary Justus Mannabay. Mama yetu, Mama Susan. Si ndio?
Mwathani agocwo. O toguo mwanake wakwa auga, ndĩ mwarimũ, a retired teacher, o a retired teacher, na arimũ nĩ mendaga kuona ciana iria mathomithĩtie igĩthiĩ ikinya rĩngĩ, na kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Rĩu rĩrĩa madam okire gwitũ kanitha, arũgama kwaria nĩ ndonire kĩndũ thĩinĩ wake, na ngĩra Ngai thengiũ, na tũkiuga nĩ tũkũmũ support. Ithuĩ atwĩtĩte haha, atwĩtĩte na wendo, ametuita akijua hiyo vision ako naye tutamsaidia kuipeleka mbele. Na nĩ mũndũ very young, na mũngĩona mũndũ very young okĩrĩte rĩ, kaba kũmũ support tondũ ena mĩaka mĩingĩ, tiguo? Ĩĩ, na kũrĩ harĩa Ngai amũcagũrĩire kana amuonetie agũtũtwara, na nĩ ekĩte maũndũ maingĩ mũno, maingĩ maingĩ, na Ngai nĩ akũmũteithia na ithuĩ tũmũ support. Kwanza nĩ ngũhunjĩria arimũ akwa moke nĩgetha tũ support student witũ. She is our student. Na mwarimu ndamwĩra o hau kabere atĩ mwarimũ akenaga rĩmwe nderaga ciana tũkuhĩrĩirie gwĩka kĩgeranio gĩa class 8, ngamera tondũ nĩ tũgaikarĩra exam na kĩgeranio kiume, mũndũ ũrĩa ũkoragwo wa mbere gũkenerera mũrutwo ũcio nĩ mwarimũ na mũciari wake. Rĩu koguo kĩgeranio kĩrĩa agũthiĩ through, tondũ nĩ kĩgeranio, na ithuĩ tũmũ support, na nĩ ithuĩ tũgakena tũrĩ aciari ake na sisters ake arĩa me haha. Rĩu tũhoe tondũ we prepare horses for the war, but victory is given by God. Koguo tweterere Ngai na tũmũhoere, tũmũige mahoya-inĩ, na nĩ tũgoka o haha gũ celebrate na kwĩra Ngai thank you. Ngai amũrathime.
Kuruta ngware ku. Kuruta ngware ku. GM, nasikia uko na watu wanaitwa business community, wako wapi?
Tunaenda mbele. Unanipata? Tuko kwa hiyo ofisi tumetongozana hapo nini? Amesema tunataka kukuja kuona huyo. Nikasema erokamano Nyasaye manie polo malo. Aduko ni erokamano. Nikech koro ofisi iko hapa ya minority. Hebu pigia makofi. Wakuja tu watusalimie. Biuru biuru, ai salimia sisi. Karibuni, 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 karibuni. Wako hapa.
Bondego, mimi ni mzaliwa wa Siaya na mkaaji wa Bahati wa 40 years. Sasa miaka yenye nilimaliza huko ni kidogo kuliko yenye niko naye wapi? Sasa mimi kitu imenifurahisha na madam, kitu moja tu, mimi sijawahi kuona na hujawahi niongelesha, na ujue huyu jamaa anafanya kazi. Kwa sababu niliposikia ati umechukua mpaka Jaluo na ukaweka ndani, sisi ni akina nani? So madam, nakwambia hivi na ninakuhakikishia, utushike mkono, tukushike mkono. Tulishika Irene Njoki mkono, alitudanganya. Alidanganya minority wote. Ofisi yake akachukua Jaluo moja akaweka hapo yenye yeye mwenyewe ndiye anajua mahali alitoa, mahali alinyang'anya Kimani yeye ndiye anajua, na ni mkora ya mwisho, na ninasema bila hata kuficha. So ukweli ni kwamba Madam Mannabay, tunakupenda sana na wewe ni wetu. Na hiyo pia imenifurahisha kwa sababu wewe ni wetu na tutasimama na wewe. Na wakati tunataka kusimama na wewe, jua ya kwamba Bahati ward yote hii ward 5 tuko ndani hapo na tunajuana. Tembea nasi tukuonyeshe watu wetu wa Kisii, Waluya, Turkana, tuko pamoja na tuko na data yetu yote na tutakupea kwa mkono ukitembea pamoja nasi. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Jambo. Leo ndio siku ya kwanza Kuonana hivi, ninaonanga picha, lakini kwa sababu ya huyu, usimuone hivyo huyu, penye ametoa hao watu si kawaida. Nikiwa umoja wao, mimi nilisema sitawahi pigia mama kura. Mimi nasema ukweli, nilisema hivyo, lakini kwa sababu nimeongereshwa, nimeambiwa, imebidi niseme sasa mama tutamfanya nini? Tutampigia kura. Ni kwa nini nilikuwa nimefanya hivyo? Ni kwa sababu sisi, unajua, wacha niwaambie, Wakikuyu amupitishangi mtu. Amupitishangi mtu kuingia bunge. Madamu wetu anakuja mnagawa. Sijui wa maroli mnagawa. Sijui Irene Njoki mnagawa. Sijui na huyu mwenye amekalia, sijui nani, kuna na mheshimiwa wengine ni wengi, mnagawa. Lakini sisi tunaweka kikapu ngapi? Moja. Tukishaweka mkipeana 10 10, tuweke 20. Si umepita madam? Tushikilie.
Asante, asante sana.
Amen. Tusalimiane hivi sisi wote. Mheshimiwa na viongozi wote ambao wamesimamia kundi hili la Mheshimiwa na Manabii, naitwa Ken Adem. Na pia mimi ni mchungaji. Wakina Abduba Dida walikuja nyumba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mjaluo yule kamili ambaye aliwachwa na baba akiwa yatima. Lakini kwa sababu pia mimi sina mama, nilikuwa nimesema ya kwamba sitachagua mama hata mimi. Lakini kwa sababu ya sio, aliniweka chini. Akasema ya kwamba ukikosa mama, yule mama ambaye anafanya Abduba Dida amekuwa hivyo siku ya leo ni mwanamke. Mwanamke ndiye anajua sufuria ikiwa imetoboka ama haijatoboka. So tukaamua ya kwamba kama minority tutafuata Asiyo na tupeleke mahali hatutachanganywa, si ndio? Hata mimi nimekaa hapa, mimi ni mwenyeji, na kuna wakati mwingine tunatengwa, kuna minorities wanatengwa. Unajua Turkana akiwa hapa ni minority, Mjaluo akiwa hapa ni minority, si ndio? Lakini kuna wakati tunatengwa, tukienda kama basari, wakati mwingine tumedanganywa, tunapewa forms kama 20, zikienda kwa ofisi wanachukua kama 5 peke yake, hizo zingine wanapewa watu wao. Lakini mtoto wangu anasema hapa, wacha niwaambie, kwa bahati mzima labda tuko wawili peke yake. Hakuna Mjaluo amewahi kuwa mchungaji anahubiria Wakikuyu. Lakini sisi Wakikuyu Wajaluo walikukataa, tunahubiria Wakikuyu. Sisi tuko na hiyo neema. Tuko na hiyo neema. So sisi tumekita mizizi hapa, ndio maana tulisema hatukuachwa na baba kwa Kasongo. Mtu aseme amen.
Asante. Amen.
Hatukuachwa na baba kwa Kasongo. Sisi tutafuata DCP. Maana tunatetewa.
Asante.
Kama kuna mtu aliwachwa kwa Kasongo, sisi bahati kuna wakati Raila alikuja hapa. Hakuja. Si tumekuwa hapa tu na nyinyi hapa. Sasa mkisema DCP na sisi tunasema one term. Sisi pia ni wa one term.
DCP. DCP.
Sisi pia ni wa one term.
Asante.
Na usinikate nikimaliza, kwa sababu mheshimiwa sijawahi muona.
Asante, asante.
Ni mrembo kuliko wote. Na mwanaume kila mtu anatakaga mrembo tu. Hata mimi wangu akikuja hapa, lakini ni mrembo. Lakini nimeona mheshimiwa Justus, wewe ni mrembo wake. Yule mwingine ni gogo tu.
Asante, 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 asante.
Bwana Yesu asifiwe. So mbarikiwe sana, na mimi nashukuru kwa sababu leo niko hapa.
Asante.
Wow, ninabatizwa.
Asante. One time. Asante, asante madam Mheshimiwa kwa kuweza ku recognize the minority katika eneo letu la Bahati. Asante sana, asante, asante. Kwa sababu ya muda tutapanga kikao